Tulioko hapa tumekubali wenyewe kabisa kwa dhati kuhama wenyewe. Mtu anayesema watu wamesukumiwa kuhama kule ni mwongo. Tumekubali wenyewe kwa sababu tumeona ardhi ya Ngorongoro imeharibika, imeharibika sana kwa sababu ya kujaa watu, mifugo, hata na wanyama wa pori, na ardhi haiongezeki. Kwa hiyo hawa walioko hapa wameona waungane na rais wetu Samia kutoka kuachia wanyama sehemu nafasi yao, kwa sababu tumeona tukiachia wanyama ni hasara, kwa sababu ni mali wa Tanzania wote, pia ni urithi wa watoto wetu.
Jamani, kuna dhana wakati mwingine na upoteshaji. Hivi kuna kabila au kuna mtu yote mwenye nchi? Nchi ni ya Tanzania, si ndio? Hifadhi ya Ngorongoro ni wa Tanzania wote, sio mali, sio wale waliozaliwa pale, sio jamani, na sio mali tu ya Tanzania peke yake, ni ulimwengu mzima. Bila kuitunza ina maana tutapoteza, lakini sisi kuondoka kwa hiari ina maana Ngorongoro itakuwa endelevu, kwa sababu itaweza kuhandle wale wanyama wanakaa pale na kuongeza utalii kwa ajili ya pato la taifa.
Zoezi la kuhama kutoka Ngorongoro kwenda Handeni Msomera ni zoezi kama mlivyosema wenyewe ambalo linafanyika kwa amani, kwa furaha, kwa umoja, lakini zaidi sana kwa hiari. Tunaishukuru sana serikali yetu kwa maono makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba wananchi wetu wa Ngorongoro wana haki ya kupata makazi bora, wana haki ya kupata nyumba bora za kuishi, na ndio maana kila kaya inakwenda kupata nyumba. Wakazi hawa wa Ngorongoro wana haki ya kupata maeneo mazuri ya kilimo, na hata Baba wa Taifa aliwahi kutuambia tunapozungumzia maisha bora ni pamoja na masuala ya kuhakikisha chakula kinapatikana, malazi mazuri yanapatikana. Na sisi sote ni mashahidi chini ya uongozi shupavu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na timu yake nzima, haya yote yanaonekana. Mtapata maeneo ya kilimo, utaweza kumiliki ardhi, mambo ambayo huku ilikuwa ni changamoto.
Mwanzoni ilikuwa changamoto, lakini kwa sasa ni zoezi ambalo linakwenda vizuri sana kiasi kwamba wako tayari, na kikubwa na cha msingi ni kule kukiwa tayari. Sisi tuambieni, tuna uwezo wa kuleta idadi ya watu, idadi yoyote kwa hivi sasa, kwa sababu mwamko umekuwa ni tofauti na tulivyokuwa tunafikiria. Wakati mwingine tulikuwa nadhani tutaandikisha watu wachache, lakini sasa hivi imekuwa ni mnyang'anyo. Kwa sasa katika zoezi la sensa, Mheshimiwa Waziri, tunapeleka kaya hizi 27 kwa siku ya leo. Napenda nikuhakikishie katika wilaya ya Ngorongoro zoezi la sensa tuko spidi sana, na hata hapa kaya unazoziona hapa, hawa wote wameshaandikishwa.